Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Kwa jina naitwa Haruna Mustafa Mbese, mwenyekiti wa taasisi ya Ashabil Kahfi Islamic Center. Nipo hapa mbele yenu ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote kwa ujumla na kila anayetusikiliza popote pale alipo duniani katika kuwahabarisha jambo ambalo tayari katibu wangu, katibu wa mashindano ya Qur'ani tukufu ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo yanaandaliwa na taasisi hii pendwa ya Ashabil Kahfi, ameeleza mengi kabisa akiambatanisha na mashindano yetu ambayo tunayafadhili na kushirikiana na taasisi ya Rajai Foundation ambayo yanafanyika katika visiwa vya Pemba yakisimamiwa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tukufu Tumbe Pemba. Mimi sina mengi ya kusema, maana katibu wangu alishazungumza mengi sana ya kutosha na amezungumza mchakato mzima. Kama inavyofahamika kila ada, taasisi ya Ashabul Kahfi huandaa haya mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam, ndio wenye dhamana ya kuandaa haya mashindano, na insha Allah, insha Arrahman, tarehe 16 ndio kilele cha mashindano yetu ambayo tutayafanya katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere katika mwezi wa tatu ambayo itakuwa ni Shahru Ramadhan kubwa sana. Nikiwa mwenyekiti wa taasisi la kuwaomba Watanzania wadau wote popote wanapotusikiliza ni kuyaenzi mashindano haya, ni kukienzi kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala kwa kukisukuma kwa hali na mali ili kiweze kutangazika duniani kote na kuwafanya watoto waweze kukihifadhi ili tuweze kupata jamii iliyokuwa bora, jamii iliyostaarabika, jamii ambayo inamtambua Allah Tabaraka wa Taala. Nikuombeni ndugu zangu, mtuunge mkono katika jambo hili kubwa katika kukienzi kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo sina mengi ya kusema zaidi isipokuwa ni kukutakieni kila la kheri katika mwezi huu wa Shaaban, lakini tujiandae vyema kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ibada mbalimbali ambazo Allah Tabaraka wa Taala anazipenda zaidi, na tujiepushe katika kumuasi Allah Tabaraka wa Taala, kumuudhi Allah Tabaraka wa Taala. Muombe Allah Tabaraka wa Taala kila anayesikiliza klipu hii, anayetazama klipu hii, Allah Tabaraka wa Taala amfungulie mambo yake yote na ampe afya njema, na wagonjwa wetu wote na waliotangulia mbele ya haki, Allah Subhanahu wa Taala awape kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.